Lakini yale mazingira magumu wewe huyaoni. Kwa nini? Kwa sababu umeshavikwa vazi la ajabu. Kwani nikwambie kitu, wana wa Israeli waliokolewa na Mungu. Wakiwa wameokolewa na Mungu, kuna kipindi wana wa Israeli walipita hawakuwa na chakula. Wana wa Israeli hawana chakula, ila Mungu yupo na chakula hawana. Mungu akaanza kuonyeshea mana. Ni wana wa Mungu wanaenda kuokota chakula ambacho hawakijui. Mana ni swali, sio jina la chakula. Mani hii ni nini? Likawa ni jina. Wana wa Israeli wana Mungu. Kuna wakati wana kiu ya maji, Mungu wanaye, na kiu ya maji wanayo. Wanahangaika, Mungu anaye, na kiu ya maji wanayo. Wana wa Israeli wanakutana na maadui. Mungu anasema nendeni mkapigane, sio akawapiganie. Halo. Danieli ni nabii wa Bwana, anajikuta yupo kwenye shimo la simba. Mungu anaye, lakini yupo kwenye shimo. Tuseme nini kwa habari za akina Yusufu? Mungu anaye, na Biblia inasema Mungu akawa pamoja naye gerezani. Can you imagine? Mtu ameenda gerezani, badala ya Mungu amtoe gerezani, lakini Mungu mwenyewe ameamua aende gerezani. Nenda kaangalia kina Shadraka, Abednego na Meshaki. Mungu anaye. Nje kwamba Mungu awaokoe na lile tanuru la moto, Mungu akaamua kuingia nao kwenye moto. Halo. Kuna hali zingine ngumu Mungu atataka muingie naye. Sasa sisi warokole kila kitu tunajua kukifukuza. Juzi niliwaambia unaweza ukaishia kufukuza na baraka. Kama Mungu anamchukua Yusufu, wapo naye gerezani, anamuuliza Mungu, tuko wote? Tuko wote kaa. Anavalishwa yale masare ya gereza, Mungu na yeye yupo mule mule. Wamemchukua Yusufu, kila amefika kwa Potifa, mke wa Potifa anataka kumbaka, Mungu yupo. Potifa anathibitisha, anasema mimi ninabarikiwa kwa sababu ya huyu Mwebrania. Manake Yusufu anapitia maisha magumu, Mungu anaye. Sasa kuna ufahamu fulani ambao tunakuwa nao ya kwamba kuokoka kunaondoa magumu. Ngoja nikwambie sasa, kuokoka hakutuondolei magumu. Ndio maana wana wa Israeli walipita kwenye bahari ya Shamu. Kuokoka kunamsaidia mtu apite kwenye magumu ambayo hayaonekani. Halo. Unaweza ukalala na njaa, lakini Mungu yuko pamoja na wewe. Unaweza ukawa unaumwa, upo kwenye point ya kufa. Nenda kasome akina Lazaro, ana vidonda, lakini Mungu yupo pamoja naye na vidonda vyake, na hagusi vidonda vyake. Mungu hana shida na vidonda, na shida na Lazaro. Angalie, Biblia inasema Yesu paka anasema ninaomba kikombe hiki kiniepuke. Yuko msalabani, Mungu anaye na Mungu anamwangalia tu. Wakati mwingine wokovu haumfanyi Mungu akurupuke kuja kututoa kwenye magumu. Ngoja niseme, sisi wengine hatima zetu zipo kwenye maeneo hatari. Sisi wengine majibu ya maombi yetu yapo kwenye visima. Wengine sisi ni kama dhahabu, hauwezi ukatupata kama mawe, lazima utuchimbe kwanza.
Tumejificha kule chini, ukutane na miamba uchoke, ukutane na nini uchoke. Lakini kuna watu wamejificha kule. Wapo watu wengine hatima zao zimejificha mbali kwenye viwango ambavyo ili wafike kule wanahitaji wawe na nguvu ya ziada. Tunanielewa? Wapo wengine ambao maisha yao yapo katikati ya miba. Wakati tukiwa watoto tunachimba viazi huko, tunachoma. Unakuta mwenzako mmoja anachukua kiazi chake, njaa inakuma sasa. Anachukua kile kiazi, anaanza kula, anatemea mate ili usiombe. Angetemea mate ili usiombe. Kuna watu wengine unakuta maisha yako yamefukiwa, yamechafuliwa, yamekanyagwa. Wewe unatakiwa ukubali kwenda pale ili uyasafishe yaonekane yana maana. Nataka nikwambie ndugu yangu, hatima ziko tofauti. Hakuna mtu aliyeumbwa hana hatima, ila wengine hatima zetu zipo kwenye mazingira hatari. Hayo unayokutana nayo ni sehemu ya hatima yako. Ukikwepa unakwepa njia. Ukikwepa barabara inayoenda Kasumulu hii kwa sababu ina mawe, hutafika Kasumulu. Na bora kuna wengine wanakoenda ni njia moja, hakuna njia ya pili. Yaani unakoenda kuna simba, kuna dubu, ni njia yako. Mwangalie mwenzako, mwambie ndugu yangu na ushuhuda. Kabarabara unakoenda wewe ndo mwenyewe, na inawezekana hakuna aliyewahi kupita, wewe ndo unaianzisha hiyo njia. Huko mbele kuna dubu, huko mbele kuna simba, huko mbele kuna vikwazo. Swara utapita pitaje? Okay, ngoja leo tuseme Yusufu ni waziri mkuu. Mungu naomba nifanye kama Yusufu ni waziri mkuu. Okay, njoo tuangalie alikopita, njia ya kwenda pale kwenye waziri. Kwanza unachukiwa na ndugu zako, unauzwa. Ndugu zako anakupiga beki. Na huko unakoenda mnabaki na Mungu tu. Kumbuka umeuzwa, alafu najikuta upo kwenye nyumba ya mtu, na yule mtu akagundua kwamba wewe una Mungu ili umeuzwa. Hapa nagundua huyu kijana na Mungu. Nenda kaangalia, anajikuta yupo gerezani, hana kosa. Wewe siku zote unatafuta makosa. Yusufu hana kosa, yuko gerezani. Ndiko natakiwa apitie kwenda ikulu. Kuna watu wengine wanahitajika wapite kwenye mazingira magumu, ndo hatima yao. Na hayo mazingira magumu usipopita vizuri unafia hapo hapo. Kuna watu wengine walikufa sio kwa sababu walitaka kufa, walikufa kwa sababu walishindwa kupita mahali ambapo walitakiwa kupita. Si naeleweka au naongea na watu ambao ni wachanga kiroho? Jamani, sisi tulikuwa tunaenda shuleni, kuna njia zingine unakuta zina yale maumande, unakuta yani ina nyasi, maumande yamejazana hivi. Basi tunaenda shuleni, unajitahidi kujimudi. Wengine njia zao hakuna umande. Mimi sielewi kwa habari yako, lakini moja ya kitu kibaya ambacho hutakiwi kuwa nacho ni kukata tamaa wakati Mungu hajakukatia tamaa. Yaani kufika mahali ukafunika ukurasa ya kwamba sasa hapa basi, ukatupa na kitabu, wakati bado kuna kurasa zingine mbele. Sisi tulikuwa tunasoma, wakati mwingine unasoma unachoka, unaamua kufunika daftari kwa sababu umechoka. Mimi nataka nikwambie, hata kama umechoka usifunike ukurasa. Hata kama kurasa zilizopo hazieleweki, endelea kufunua hizo kurasa. Kuna habari njema ipo hapo katikati. Si tunaelewana vizuri? So why tunaomba? Kwa Nini tunaomba? Nimekupa key point. Inawezekana watu walikuwa kwa mimi jana nilikuwa naongea na Saido hapa. Nikasema Saido, wewe unatamani viwango, umepita mangapi? Una ushuhuda? Una makovu mangapi? Umeishindana na nini? Una ushuhuda? Kwa sababu lazima utuambie kuna mahali Yesu alinitoa. Sasa unakuta maisha yako huna ushuhuda hata kidogo, lakini unachotamani, hey, nataka niwe mhubiri wa kimataifa. Wanakuwa tu wa kimataifa hivi. Nataka niwe mwimbaji dunia yote nijue. Umepitia mangapi kwa ajili ya huo wokovu? Umekutana nayo mangapi? Unajua tunaposema general, yani wanaposema general hawahesabu zile nyota tu. Huyu mtu amepigana vita, wenzake wamekufa, alafu yeye anaibuka kidedea. Huyu mtu amevumilia, huyu mtu amekutana mazingira, ameyabeba mazingira ambayo mwingine angekutana nayo angesema wokovu pasi, lakini huyu mtu amekutana mazingira yatakayosababisha aache wokovu, lakini bado amebeba. Tunamuita general. Wokovu, kwenye wokovu wako umekutana na nini? Ndio maana hata tukiwa tunaabudu, mwenzangu naabudu, ukitokea kwenye atmosphere ya sijaona chochote. Wenzako tukiwa tunaabudu, tunapiga hata mahesabu. Mungu asingenitoa pale ningekuwaje? Mungu asingenipigania na yale yapo. Unaposikia Biblia inasema mimi ni Mungu nikuponyaye, maana yake magonjwa lazima yaje. Unaposikia Biblia inasema mimi ni Mungu ambaye nakuokoa, maana yake ziko nyakati utatiwa kwenye mikono ya maadui, alafu Jehova anakuja kukutoa. Anaposema mimi ni Mungu nitakutetea, maana yake kuna wakati utashutumiwa, alafu Mungu ataingia hapo kukutetea. Ninaongea na watu walio macho. Sasa ngoja nikwambie moja ya sababu kwa nini huwa tunaomba. Maombi sio kwa ajili ya kufukuza kila kitu. Maombi, kwa nini tunaomba? Jambo la kwanza tunaomba ili tuzalishe nguvu ya kutusaidia kupita kwenye magumu. Daudi anasema nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa nini? Mabaya. Mwanangu, toka umeokoka umewahi pita kwenye bonde linaloitwa bonde la mauti? Toka umeokoka umewahi pita kwenye moto? Toka umeokoka umewahi pita kwenye maji mengi? Isaya anasema nijapopita katika mito haitanigharikisha, nijapopita katika moto hautaniunguza, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Okay. Manake njia yako kuna bonde la uvuli wa mauti. Njia yako kuna bonde la uvuli wa mauti, manake ni kivuli, lakini ni kivuli cha kifo. Na ni kibonde limejaa vivuli, manake malaria, yani hatari za kufa kufa, bonde hilo. Lakini haijaishia hapo. Unaenda mbele kidogo unakutana na maji. Unaenda mbele kidogo unakutana na moto. Unakaa ng'ambo, unasema Mungu ondoa moto, uzime moto. Mungu ondoa maji haya ili nipite. Mungu ondoa bonde la mauti ili nipite. Mungu ondoa giza. Unasikia Mungu anakwambia ziko hazina zako ziko kwenye maji, ziko hazina zako zipo kwenye moto. Au Mungu anakwambia hapo hapo kwenye moto ndiyo njia ya kuelekea huko unakokwenda. Hapo hapo kwenye maji ndiyo njia ya kuelekea huko unakokwenda. Mungu anamwambia kama unataka kwenda Unakokwenda hakikisha unapita kwenye huo moto, hakikisha unapita kwenye hilo bonde la mauti. Wewe unajiuliza, ninapitaje kwenye hilo bonde la mauti? Hapo ndipo maombi sasa yanapoingia kufanya kazi. Biblia inasema Yesu akasema, Baba, naomba kikombe hiki kiniepuke. Mungu akasema kikombe kikuepuki, akamwongezea nguvu. Yesu akawa na uwezo wa kupita mahali ambapo asingeweza kupita peke yake. Tunaomba ili tuwe na uwezo utakaotusaidia kupita kwenye hali ngumu. Rama yama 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 yama. Unapita kwenye hali ya mauti alafu wewe ni mzima. Unapita kwenye aibu ambayo watu wengine wanashika vichwa, lakini wanakuta wewe bado una survive. Unapita kwenye hali zozote mbaya, wanakuta bado una survive. Nini kinachokufanya usurvive? Ni ile power unayoizalisha kwenye maombi. Kuna matatizo mengine hayaondoki, na usipopita yanaweza kapita na wewe. Lazima uwe na uwezo wa kupita mahali ambapo mtu wa kawaida hawezi kupita. Sasa maombi yanakuongezea, kuna kitu kinaongezeka ndani. Ndio maana Biblia inasema Yesu akazidi sana kuomba, akazidi. Sio kwamba waondoe kikombe, kikiondoka kinaondoka na nafasi yake. Kikombe kiwepo hapo hapo, ila mimi ndo nibadilike. Mwanangu, wakati mwingine hautakiwi kuyabadilisha mazingira, unatakiwa kubadilika wewe ili upite kwenye hayo mazingira ambayo wengine hawakuweza kupita. Na manda basetalabaka. Kwa sababu moja, kwa nini tunaomba tuna travel apila kantosharaba ropekerabasata, nikikemea visipotoka napita navyo ratoshantapalakata. Ndio maana wakina Danieli wakasema hatuwezi kukemea simba, acha tuingie humo ndani kitaeleweka. Wanaingia mule ndani, wale simba wana kazi. Why? Kwa sababu walikuwa ni watu wa maombi. Wakina Shadraka, Abednego na Meshaki wanaingia kwenye moto. Mungu hakujitokeza huku nje, alijitokeza wakiwa kwenye moto. Mungu atajitokeza ukiwa kwenye moto. Mungu atajitokeza ukiwa kwenye maji. Mungu atajitokeza ukiwa unalia. Anakuacha uingie kwenye tatizo. Kwenye hilo tatizo huwi peke yako, unaingia na Jehova kwenye tatizo. Tatizo linakuwa sio tatizo, sio kwa sababu sio tatizo. Tatizo linabaki vile vile na wewe unabaki vile vile, kwa sababu na upako wa kwenye maombi. Raba yantapalia ropo raba santa. Wakati mwingine maombi yanabadilisha. Ugonjwa unabaki pale pale, ila wewe unaanza kuusikia kama sio ugonjwa. Maisha magumu yanabaki pale pale, ila hayakutikisi ndani. Wafahamu mtu aliyeimba ni salama rohoni mwa, hali ya huku nje haionyeshi matokeo, lakini jamaa anakuambia ndani mwangu hamjazulika bado. Ndio maana Mtume Paulo anasema hata kama utu wetu wa nje ukachakaa, lakini ndani tunatengenezwa, ndani tunakarabatiwa. Mungu akarabati nje. Wakati mwingine Mungu anaweza akavitumia vinavyotutesa kwa nje kutukarabati ndani. Vinaweza vikawa havina maana kwa namna ya nje, ila Mungu akavitumia hivyo hivyo akawa na kukarabati ndani. So why do we pray? Tunaomba ili kutengeneza stamina ya kupambana na vyenye stamina. Vile ambavyo vilitakiwa vikue vinashangaa umepita na haujafa. Si unanielewa au unanishangaa? Sasa unapoomba lazima uombe kutokea ndani. Biblia inasema Yesu akazidi sana. Unapoomba usiombe ili kuna watu utabaki hivyo hivyo. Yaani hali ulionayo itabaki hivyo hivyo, kwa sababu si kila hali ipo hapo ili kubadilika. Kuna hali zingine hazibadiliki, wewe ndio unatakiwa ubadilike. So kuna milima, kuna wengine safari zao ni milimani. Huo mlima hautashuka kuwa bonde, utabaki hivyo hivyo.
Ila wewe ndo unatakiwa upate nguvu ya kuupanda hivyo hivyo ulivyo. Hao maadui hawatakufa, watabaki wako hai. Ni wewe kutengeneza nguvu. Ndio maana mimi nawaambia, moja ya eneo ambalo sinaga utani ni eneo la maombi. Mimi nikifika kwenye maombi najua hapa ndo pana maisha yangu. Najua hapa ndo pana afya yangu. Najua hapa ndo pana majibu yangu. Na siombi kila kitu kitoke. Vingine vibaki hapo hapo. Ila visinizuie kwenda ninakoenda. Visinipinge. Alapa kantapa. Kuna wengine kilichopungua ni kuongeza tu volume. Ndio maana kuna watu watakwambia maombi kila siku maombi. Hii ni siri, si kila mtu anaweza kuwa nayo. Maisha ya hapa duniani vingine vitabaki hivyo hivyo na vinaweza vikakuzuia mpaka unakufa. Waipata ushuhuda wa mtu mmoja ametoka kijijini huko, ameenda kwenye vile vyoo vya mjini. Anaenda kila kichungulia anajiona, anarudi. Anasema kule kuna mtu. Anachungulia, anaangalia, anasema kule kuna mtu. Baadaye mtu anasema bwana twende nikakuonyeshe. Anafika kule anasema mtu yule nimeanzia namkuta, sema si ndo wewe yule sasa. Si ndo wewe. Kuna wakati utahangaika mwanangu, utahangaika. Utakuta akibadilika, kwa sababu kila wakati ukienda unakuta kama kiko pale pale. Kila wakati ukienda unakuta mpaka kiko pale pale. Unaanza kuondoa kila kitu. Naondoa wakati mwingine hata mapepo. Unajua Yesu alitembelewa na shetani alafu akumfukuza. Waliendelea kuzunguka naye. Hebu imagine kukaa kwenye uwepo wa shetani ndani ya dakika ambazo Yesu alikaa, alafu unapangua ushawishi wa shetani ambao Eva alishindwa. Ama mwanaume amekaa kwenye uwepo kwa sababu shetani ndo alikuwa anamchukua. Maana yake Yesu alikuwa kwenye control ya shetani.